Kwa majina naitwa Gertrude Joseph Mligo, ni mkurugenzi wa kampuni jamii inayojulikana kama Digmap Africa. Leo niko hapa kuadhimisha mahafali ya 16 ya shule ya sekondari ya Agape wakiwa wanaaga wahitimu wao. Mimi nimekuwa nikishirikiana na Agape kwa muda mrefu, kwa hiyo kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi ni heshima kubwa, na sijaja hapa kama mgeni tu, ila nimekuja kama mtu ambaye naifahamu vizuri shule kuanzia mandhari na pia kuanzia miradi mbalimbali inayofanywa ndani ya shule. Kwa hiyo nikianza na mandhari ya Agape Sekondari, ni mandhari ambayo tunasema mandhari safi kwa ajili ya wanafunzi na salama. Kwa sababu hii ni boarding school, ina maana tayari kwa 100% watoto wanaoletwa hapa wako salama, wanaangaliwa, na tunao walezi au niseme walimu ambao wanajali kuhusu usalama, wanajali kuhusu matokeo endelevu ya vijana kuzidi namna ambavyo tuseme wanasema watu ambao ni selfless, watu ambao wanajali wengine kuliko vile ambavyo wanajijali. Kwa hiyo siongei hivi kwa sababu nimelipwa au kwa sababu nimetumwa, naongea hivi kwa sababu ni kitu nilicho ki-experience tangu nimeanza kufanya nao kazi mwaka 2017 mpaka leo hii mwaka 2022.
Pengine hapa kuna watoto wa kike ambao wanasoma na wewe ni moja kati ya tunaweza kusema umefanikiwa kwenye baadhi ya masuala mpaka sasa umekuwa ni mkurugenzi wa shirika pengine au NGO tunazungumzia. Pengine imekuwa chachu gani hasa wewe kwa watoto wa kike ambao wanasoma hapa Agape?
Chachu ni kuambia kwamba lazima wawe na mwendelezo katika kile wanachotaka kukifanya, especially kile kitu ambacho ni chanya, na pia wawe wakakamavu, kwa sababu dunia ambayo tupo sasa hivi kila mtu anaweza akafanya kila kitu ambacho unakifanya. Kila mtu ni mwanafunzi, wangapi wamegraduate, kila mtu anafanya biashara. Lazima utafute utofauti, lazima utafute wewe. Usipojitafuta ukiwa hivi mdogo, ina maana ukiwa mkubwa hutajijua ni nani, kwa sababu utakuwa kila mtu. Kitu ambacho shauri ni kwamba hii ni elimu. Elimu ni ajenda nzito sana ya mtoto. Tunasema tunatengeneza msingi wa elimu kwa kijana mdogo tangu anapokuwa hapa awali. Ina maana kama tunamjengea msingi wa udanganyifu wa kumpa kitu, yani unamtafunia tunamlisha, ina maana huo ndo msingi ambao tunatengeneza. Tunatengeneza watu wanaopenda rushwa kwa sababu hawataki kufanya kazi, tunatengeneza watu ambao wanapenda ufisadi kwa sababu hawataki kujituma, tunatengeneza watu ambao wanataka njia za mkato kwa sababu hawataki kupita njia ndefu. Kwa hiyo hivyo vitu tunavyovifanya sasa hivi, ina maana tunatengeneza watu wa aina hiyo hiyo tangu wakiwa wadogo.
Nimeona umetoa japo ofa kidogo kwa wanafunzi kupata elimu fulani, labda pengine kwa yule ambaye hakuona, umetoa ofa ya kufanya nini hasa kwa wanafunzi wa Agape?
Sisi tuna program inaitwa Anatokaje Kidigitali, ambayo lengo letu ni kwamba mtoto anatokaje kidigitali kama anakuwa hajawa exposed na vitu muhimu kama uongozi, fedha, ujasiriamali, lakini pia fursa za kimataifa na ndani ya nchi. Tunataka avifahamu hivi vitu ili anapofika hatua ya kuingia mtandaoni anajua mguu gani wa kuingia na mguu gani wa kutoka. Kwa hiyo ndio maana tumeleta fursa hii kwa wanafunzi wa Agape Form 4, kwa sababu wanakuwa mtaani muda mrefu. Wanapojifunza hivi vitu na watakapoanza kutumia mitandao, basi watatumia kwa usahihi kwa 99%.
Mimi ni kushukuru sana, lakini pia ni kupongeze kwa namna ambavyo umekuwa ukiwa inua baadhi ya wanafunzi kwa hapa Agape na wanachukulia wewe ni mfano mmojawapo.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nawatakie heri pia.
Asante sana.